Kwa majina na wadhifa naitwa Kaimu Abdi Mkeyenge, ni mkurugenzi mkuu shirika la uwakala wa meli Tanzania, shirika ambalo linafanya kazi ya udhibiti wa huduma za bandari, ikiwemo ni kazi mojawapo katika zile ambazo ni zimewekwa kisheria. Moja ya kazi ni kuhakikisha kwamba watoa huduma ambao wanahusika na maeneo ya bandari zetu nchini kutoa huduma za viwango vya juu ili kuleta chachu ya maendeleo katika nchi kupitia bandari zetu. Moja ya eneo ambalo shirika la uwakala wa meli Tanzania linadhibiti ni eneo la kutoa huduma kwa watumiaji wa bandari kama taasisi hii ya Mamlaka ya Bandari Tanzania. Mamlaka ya Bandari Tanzania ina jukumu kubwa la kutoa huduma ambazo zinaendana kimataifa ili zifikie yale matarajio ya wateja wake. Hivyo basi ziara hii hapa nchini DRC ina jukumu kubwa la kupokea changamoto za wafanyabiashara ambao wanapitisha shehena au kwa maana nyingine mizigo yao katika bandari ya Dar es Salaam kuileta nchini huku, lakini pia vile vile kuitoa nchini huku kupitia bandari yetu ya Dar es Salaam na kwenda nchi ambazo mizigo ile inakwenda. Hivyo basi ziara hii imekuwa ni mafanikio, kwani changamoto nyingi zimejadiliwa na sisi kama wakuu wa taasisi tuko hapa, tumepokea changamoto hizi pamoja na watendaji wetu ili tuje kuzifanyia kazi huko nyumbani na kuboresha huduma, kwani mbinu ya kumpata mteja na kumfanya aendelee kupata huduma zako ni kuboresha, kuboresha na kuboresha huduma kila leo ili uweze kuwa naye huyo mteja kila siku. Kwa hivyo binafsi niipongeze mamlaka hii ya bandari kwa kufanya ziara hii hapa, na sisi kama wadhibiti tumeshuhudia hilo, na labda niuhakikishie tu umma wa Tanzania kwamba na nitoe rai kwa wale ambao wote wanahusika katika utoaji wa huduma za bandari, basi kila mmoja afanye kazi yake kwa 100% ili hawa wateja ambao wenzetu hawajajaliwa kuwa na bandari kubwa kama sisi waendelee kutumia bandari zetu, kwani manufaa ambayo yatapatikana ni kwa nchi zote mbili na umoja huu uendelee.